Uzinduzi wa EazzyBanking au digital banking. Na Equity kwa kawaida yetu huwa tunapenda sana kuhusisha wateja. Kabla hatujaanza chochote, huwa tunapenda kujua wateja wetu wanahitaji nini sana, au kuna vitu gani ambavyo wangependa viboreshwe katika utendaji mzima wa kutoa huduma. Kwa hiyo hii shughuli ya kuboresha utoaji wa huduma haijaanza leo. Tulianza hapo mbele kabla hatujaanza huduma zetu za benki kwa kuuliza wateja wetu ni vitu gani ambavyo wangependa viboreshwe. Na kama mnavyojua, tulivyoanzisha benki hapa na kwingineko ambako tumeanzisha, tumefuatilia mfumo ule ambao ukiuangalia kwa ujumla wake, mfumo wetu wa banking ni mfumo ambao umezingatia sana kuondoa usumbufu katika utoaji mzima wa huduma zetu. Ukiangalia mfumo wetu au tulipowahusisha wateja wetu mara ya kwanza kabla hatujaanza mfumo wa benki, tutaka kujua ni vitu gani ambavyo wangependa. Na baadhi ya vitu ambavyo wateja walituambia wangependa viondolewe ni kitu kama kuweka salio la lazima la kuanzisha account, na hiyo tukaiondoa. Wakasema wanataka waondolewe salio la lazima ambalo lina benki nyingi wanasema ni lazima libaki kwenye account, minimum balance. Yeah? Na tulipoona wateja wetu hiyo pia hawaipendi, tukaiondoa. Kwa hiyo tukasema akaunti zetu zote hamna salio la lazima ambao ni lazima uanzie nalo, lakini pia hakuna salio la lazima ambayo hakuna kiwango cha lazima cha fedha ambacho ni lazima ukiache kwenye akaunti yako ili akaunti yako iweze kuendelea. Tukasema hiyo pia tunaondoa. Wakasema kuna usumbufu mwingi wa ufunguaji wa account, mara hiki mara kile. Tukasema na hivyo pia tuvipunguze. Ya, bora ukija kama una kitambulisho chako na tunaweza tukakutambua vizuri, tutakufungulia account na tutachukua alama za vidole ili kuondoa usumbufu katika mchakato mzima wa ufunguaji wa account. Wakasema wangependa wawe na uhuru wa kutoa hela wakati wowote wanapozihitaji. Tukasema ni sawa, tukaondoa. Tukasema wanataka waondolewe yale makato makato ya lazima. Ya, kila mwezi account inapungua inapungua. Tukasema na hivyo pia tumeondoa. Nia nzima ya hivi vyote ni kwamba tunataka kuwashawishi na kuwahamasisha watu wetu wengi iwezekanavyo waweze kufikia huduma za kibenki. Kwa hiyo hiyo ikawa ni awamu ya kwanza ya kuondoa usumbufu au vikwazo vinavyomzuia mtu wa kawaida kufungua account au kupata huduma za kibenki. Kwa hiyo ukija kwetu kama mteja au mteja mtarajiwa wa benki ya Equity, uifahamu kwamba hivi tayari tumeshaviondoa zamani. Kwa hiyo sio vitu ambavyo viko. Na ili tuweze kufikisha huduma zetu baada ya kuondoa vile vikwazo, tukasema je, tutazifikishaje hizi huduma kwa walengwa wetu ambao ni wateja wa kawaida? Tukaanza michakato. Kwanza tukasema tufungue matawi. Tukafungua matawi mengi Tanzania na nchi nyingine pia, kwa sababu Equity Bank iko kwenye nchi sita Afrika Mashariki: Kenya, Uganda, Rwanda, Sudan Kusini, Congo DRC, Tanzania. Kwa hiyo tukawa na utanuzi wa matawi. Tanzania hapa sasa hivi tumefikisha matawi 15. Yeah. Vile vile kwa wale wateja ambao kidogo ni wakubwa, wakasema wanataka watengewe sehemu zao maalum za kufikia huduma. Tukajenga zile zinaitwa Spring Banking, ambayo tunayo moja Golden Jubilee. Baadaye tukaona pia ili turahisishe huduma zaidi tusambaze uwakala. Tukaanzisha uwakala, na najua mnafahamu, mmewaona mawakala wa Equity Bank sehemu nyingi tu mnazopitia. Kufikia sasa tuna wakala karibia 1600 Tanzania, wamesambaa kila mahali, na bado tunaendelea kuongeza mawakala. Wakasema wanataka huduma za kibenki za mobile. Tukaanzisha mobile banking. Nadhani mwaka 2014 tuka launch mobile banking hizi 247 ambayo wengi wao labda mnaitumia tayari huduma hiyo. Tofauti kubwa ya zoezi ambalo tunalizindua leo Lina malengo mawili peke yake, matatu peke yake. La kwanza ni kurahisisha utoaji wa huduma, uendeshaji wa akaunti yako, utumiaji wa fedha zako, ulipaji wa malipo yako ambayo unataka kuyafanya, tuyarahisishe. Easy. Ndio maana tumeita easy banking. Umesikia tunawaalika kwenye uzinduzi wa EazzyBanking. Hii EazzyBanking maana yake na lengo lake kubwa ni kwamba tunataka kurahisisha ule mfumo mzima wa uendeshaji wa account na utoaji wa huduma. Lengo la tatu ni usalama. Ni usalama wa fedha zako, usalama wa miamala yako, usalama wa akaunti zako, uendeshaji wako uwe salama. Na lengo la tatu ni kuondoa usumbufu kwa ujumla. Convenience. Kuondoa usumbufu kwenye uendeshaji ule wa akaunti yako, ili wakati wowote, sehemu yoyote, saa yoyote, ukihitaji kufikia akaunti yako, ukihitaji kulipa chochote unachotaka kulipia, uwe unafanya vile bila usumbufu. Na ndio maana leo tunaleta huduma hizi ambazo tunasema zinaondoa vikwazo au vizuizi vyote kwenye upande wa muda, kwenye upande wa mahali ulipo, au haijalishi ni umbali gani. Yaani tunaviondoa hivi, isiwe unafikiria huku niliko kweli, je, nitapata huduma na benki yangu iko sijui wapi. Kwa mfano huko Bukoba. Bukoba hakuna tawi. Lakini unaweza kuwa unafikiria mimi niko Bukoba, tawi la karibu huku ni Mwanza, nitafikiaje huduma zile? Yaani tunaondoa ule umbali, uweze kufikia huduma zako wakati wowote, mahali popote, bila kujali uko umbali wa kiasi gani. Hii huduma ya leo inatuondolea ule umbali au distance kati yetu na benki yetu. Inatuleta karibu, inatuunganisha. Baada ya maandalizi haya yote, ndio tunasema leo Equity Bank tuko tayari kuwaleteeni huduma hizi za EazzyBanking ambazo ndio tunaenda kuzizindua siku ya leo. Malengo muhimu ya kukuletea uhuru zaidi katika uendeshaji wako, usalama zaidi na flexibility ya kuweza kuendesha miamala yako. Ukitaka kutuma hela, ukitaka kulipa, ukitaka kupokea hela, ukitaka kuweka akiba, ukitaka kukopa, ukitaka kuwekeza na mengine mengi, utaweza kuyafanya mwenyewe sehemu ulio, wakati wowote unapotaka, na uhuru wote unao wa kuendelea kufanya miamala ile. Kwa hiyo kwa ufupi, mabibi na mabwana, wapendwa wateja, hizi ndio huduma ambazo tumeziita EazzyBanking, na tumewaalikeni leo kuzizindua ili na tuna wasihi sote tuanze kuzitumia kuanzia leo, na zote tumeziunganisha kwenye hii app ndogo kabisa ambayo tunaita EazzyBanking App. Lakini ukishaingia pale, urahisi wenyewe wa utumiaji wa ile app na hakika itakushangaza. Kwa hiyo kama hujapakua, ningependa kukushawishi kabla hujatoka hapa uweze kupakua, na tukitoka hapa tukikutana na watu wengine kule nje, tuwe mabalozi ili tuendelee kuwashawishi kwa wingi, turahisishe uendeshaji wetu wa account, utumiaji wa fedha zetu ambazo ni za kwetu wenyewe, na tuongeze uhuru wa kufanya maamuzi bila kushirikisha watu wengine. Na huo ndio umuhimu wa digital banking ambayo tunaizindua siku ya leo. Asanteni sana.
Anaitwa Lulu Diva Divana the Sexy Lady. Kupata habari zangu na mastaa wengine na ishu zote za mjini, unaweza kudownload app ya Global Publishers ukapata habari zote kiurahisi kupitia kiganja chako. Unapata habari zote kupitia mkononi mwako, ni kudownload app ya Global Publishers.
Kama kulikuwa na kitu unakisubiri kwa hamu michezoni siku ya Jumapili, sasa kimewadia. Ni Sports Extra, gazeti la michezo lenye habari za kipekee za mpira wa miguu katika soka la bongo na kimataifa na michezo yote uipendayo. Ni gazeti ambalo hujawahi kuliona hapa nchini Tanzania. Sports Extra. Sports Extra ni gazeti jipya la michezo linaloendeshwa na jopo la waandishi magwiji wa michezo nchini Tanzania. Liko mtaani sasa kuanzia Jumapili ya Disemba 17, 2017 kwa shilingi 500 tu. Amka na gazeti la Sports Extra Jumapili hii na kila Jumapili imeletwa kuziba pengo lililopo katika magazeti ya michezo siku hiyo. Kumbuka Sports Extra kuwa mtaani kila Jumapili kwa shilingi 500 tu.